Karibu tena katika chaneli yako ya Bible Truth Prophecy Ministers, na mwongozaji wako ni mimi Silas. Leo nahitaji kuwaletea ukweli kuhusu agenda za Economic World Forum. Economic World Forum ni shirika lisilo la serikali ambapo makao makuu yake ni kule Switzerland na founder wake ni Klaus Schwab. Economic World Forum lina agenda ambazo zinaishia 2030, agenda ambazo wakuu wa nchi, wakuu wa viwanda wanashinikiza kwa wanadamu wote ili kusudi kufikia 2030 tuwe tumeingia kwenye New World Order. Kilichoko nyuma ya Economic World Forum ni mpango mpya dunia, na mpango mpya dunia tunafahamu kwamba founder wake ni shetani mwenyewe, na tunaweza kupata machache kwa kijana Damon Imani. Damon Imani ameweza kuishutumu Economic World Forum chini ya Klaus Schwab katika mkutano wa Davos ulioanza tarehe 15 mpaka tarehe 19 kule Geneva, Swiss. Damon Imani ameweza kuishtumu Economic World Forum kama ni agenda, kama ina push agenda the New World Order. Msikilize Damon Imani, na tunahitaji watu watakaosimama wakitetea ukweli kama Damon Imani. Sikiliza.
And I appreciate the World Economic Forum providing me the opportunity to be on this stage and say, fuck you, Klaus Schwab, and fuck your New World Order. We the people were born free, we will stay free, and you and all of your globalist friends, including everyone in this room, can go fuck yourself.
Tumemsikia Damon Imani na hicho kikao cha Davos kilipotokea kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 19 mwezi huu Januari, na Damon Imani alichokisema ni ukweli, sababu Economic World Forum wanahitaji kufikia 2030 kila mwanadamu asimiliki kitu. Wanasema tutamiliki kitu, wanasema hatutamiliki kitu, lakini tutakuwa na furaha. Hizi ndizo agenda the New World Order. Mungu wetu atusaidie sana kujiandaa, sababu hizi ni ishara kubwa za ujio wa Yesu mara ya pili, maana Mungu aliweka order yake na shetani naye anahitaji kuweka order yake. New World Order ni mpango wa shetani. Mungu atubariki sana. Usiache kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yako ya Bible Truth Prophecy Ministers. Maranatha, Yesu anakuja tena mara ya pili.